Mchache ujao hapa, na sisi tupo hapa bana kwenye ngenga za siasa.
Ndio.
Ni kama kawaida eh?
Kwenye nane ambapo bwana upinzani wanaambiwa hamjajipanga 2025.
Sawa, ina shida.
Kwa hiyo mtulie na hela hamna. Kumbuka haya ni maoni yao binafsi.
Na hela hamna.
Wameambiwa hawajajipanga. Na Heche atakuwa hapa.
Heche atakuja, utamuuliza hamna hela. Haya, ngenga za siasa hizo hapo. Tukirejea tutakuwa na John Heche kama mwenyekiti makamu wa chama cha Chadema, tukiendelea kuzungumza naye hapa.
Ndugu yangu Samson, kwanza naomba unilinde kutokana na muda, naomba unilinde.
Nakulinda. Sawa.
Ndugu yangu Samson, kwanza naomba unilinde kutokana na muda, naomba unilinde.
Nakulinda. Sana.
Uimara wa Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema ni kutokana na hoja zake. Chama cha Mapinduzi CCM ndio chama kikubwa barani Afrika. Moja, kwa kuwa na muundo mzuri wa kiorganization, kwa kuwa na mifumo mizuri, lakini pia kwa kuendelea kuwa na hoja.
Afrika.
Leo CCM ina wanachama wasiopungua milioni 12. Tuna discuss na mtu ambaye hata wanachama milioni 1 hajafikia.
He?
Unamaanisha nini?
Umejuaje?
Leo huyu mtu anakuja kuzungumzia kwamba CCM haikubaliki na wananchi. Hawa wanaojiunga ni kina nani? Tumeendelea kwenye masuala ya uchaguzi toka 1995, mfumo wa vyama vingi, mpaka mwaka huu. Ni CCM imeendelea kushika kidedea. Na mwaka jana serikali za mitaa tumeshinda zaidi ya asilimia 95. Ni CCM. Maana yake ni nini? Wananchi ndio wana tabia ya kutathmini uimara wa Chama cha Mapinduzi ambao umejikita kwenye hoja na mifumo yake. Swala la afya tumekwisha lizungumzia kwa muda mrefu sana na bado tunaendelea kupiga hatua. Iko ilani ya uchaguzi ya 25 mpaka 30 pia itakwenda kuelezea maeneo ambayo yamesalia, nini tunatakiwa kwenda kufanya. Angekuwa muungwana angetueleza hata tuzo ambayo juzi Mheshimiwa Rais ameipata ilikuwa ya uongo.
Yeah.
Bill Gates Foundation ni foundation kubwa ya kufanya tathmini ya kutosha kwenye masuala ya afya.
Inaheshimika sana.
Inaheshimika sana. Ilikuwa ni ya uongo kwamba wametafuta marais wa Kiafrika, Samia Suluhu Hassan ameonewa kupata ile tuzo. Si kweli.
Au mpe sekunde.
Lazima tuwe wa kweli kwenye namna ya kuzungumza.
Mpe sekunde labda.
Nitampatia, naomba unilinde kwa muda, utanipatia.
Aha.
Maana yangu ni nini? Yaliyofanyika kwenye Chama cha Mapinduzi ni makubwa na wananchi wanayakubali. Na ndio maana CCM kila siku inaingiza idadi ya wanachama wapya kila siku. Na sisi kwa sababu siku zote hawa ndugu zetu hao wamegeuka kuwa maprotestant, watu wapinga Kristo. Wao wanapinga maendeleo, sisi tunataka maendeleo, wao wanayapinga. Kila kitu wanasema no. Sisi kauli yetu ni moja. Oktoba kwenye uchaguzi wa mwaka huu tumeshampitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais. Na leo tunaye Mwinyi kule Zanzibar ambaye pia tumempitisha kuwa mgombea wa nafasi ya urais. Tunaye tu Nchimbi pia ambaye tumempitisha kuwa mgombea wa nafasi ya umakamu wa rais.
Ya mwaka.
Oktoba itasema hawa wananchi wanasema nini kuhusu CCM. Amezungumzia hoja ya masuala ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi. Sasa hivi Chadema wana kauli mbiu ambayo inasema no reforms no election. Ambayo mimi kauli ya no reform no election naita ni kauli ya unafiki, naita pia ni kauli ya uoga wa kivita.
He?
Kwa sababu gani? Mwaka 2024 tulipitisha sheria za uchaguzi. Sheria za uchaguzi ambazo sisi tuliweza kuzipitisha, tulipitisha sheria za uchaguzi wa nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge na nafasi ya urais. Tukaenda pia kupitisha sheria ya tume huru ya uchaguzi. Asilimia kubwa ya maoni ya wananchi yalichukuliwa na akaweza kuchakatwa. Bunge walifanya hivyo, lakini pia leo vyama vyote vya kisiasa vilitoa maoni yao hapo. Leo tunaona viongozi wa dini walitoa maoni yao, wananchi walitoa maoni yao juu ya mchakato wa sheria za uchaguzi. Tukaja kupata sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mchakato wake ulianza wapi? Ulianza baada ya kuwa na maliziano ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kipindi hicho akiwa mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe. Alifanya Mbowe.
Mwenyekiti wenu?
Mwenyekiti wenu
Oh.
Mwenyekiti wa Chadema huyo akiwepo.
Aha, sawa sawa. Ulimi hauna mfupa
Ulimi hauna mfupa lakini bado ni mwenyekiti. Alikuwepo hapo. Sasa tafsiri yake ni nini? Hawa watu tulikubali kuwepo na sheria ya maliziano. Tukakubali tuingie kwenye tume huru ya uchaguzi. Sasa hivi tume huru ya uchaguzi tunayo. Tuliwakubalia tukaingia. Leo tuna tume huru ya taifa ya uchaguzi.
Naomba swali lako kuhusiana na hilo akujibu.
Sawa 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 sawa.
Maana ni kama
Nitamruhusu, naomba nimalize.
anaenda sana.
Namaliza kidogo, dakika moja. Lakini mbili, ni maliziano hayo yamefanya kazi. Wakazungumzia swala ya mchakato wa katiba ya uchaguzi. Swala la katiba ya uchaguzi tukakubali. Mheshimiwa Rais, huyu mama mwenye hekima, mwenye upendo wa Tanzania akakubali kulizia swala la katiba ya uchaguzi. Akasema Watanzania wengi, sheria ya uchaguzi, akasema Watanzania wengi hawaifahamu katiba.
Sheria za uchaguzi, sheria za uchaguzi.
Naomba niruhusu mchakato wa uchaguzi baada ya miaka 3.
Wapewe elimu ya uchaguzi, wapewe elimu ya kujua katiba, na baada ya hapo tuje kwenye mchakato wa kuipata katiba mpya.
Ya katiba. Aha.
Ndugu zetu tukakubaliana, wakalizia. Tazama sasa, sasa hivi tuko kwenye nyakati za vita za kuelekea uchaguzi mkuu.
No reform.
Leo anakuja mtu anasema no reform, no election.
Da, sasa.
Wakati huo tulikuwa tumekubaliana. Tafsiri yake ni nini? Huyu ni mnafiki. Na moja ya kitu kinachotubeza Watanzania na kinachotubeza Afrika ni kuwa na viongozi ama wanasiasa wanafiki na ambao wana miemko ya kisiasa.
Sasa.
Kwa CCM bado iko stable, imeng'aa. Na ndio maana leo makamu wa Chama cha Mapinduzi baba yangu Wasira akasema, ninyi mkikataa kufanya maridhiano
Hapo.
Wasira sio baba yako bwana.
bali baba yangu pia na mzee wangu ni baba yangu pia na mzee wangu.
Sema babu yako Wasira.
Akakubali akasema, ninyi mkikataa kufanya maridhiano, sisi tutafanya maridhiano hata na viongozi wa dini na vyama vingine vya kisiasa.
Sasa Furaha. Sawa. Swali lako la msingi ni lipi ya
Sawa, mimi labda nimwambie mdogo wangu Furaha. Cha kwanza amethibitisha kwamba hana data, kwamba wanaahidi uongo. Kwa sababu nimemwambia kwamba anasema sera yao ni kujenga zahanati kwa kila kijiji nchi nzima, na akasema wamefanya hivyo. Mimi nikamwambia muongo, kuna vijiji kibao havina zahanati, na hajakanusha hilo. Maana yake ni kwamba aidha alikuwa hajui au hana takwimu. Sisi takwimu zimejaa, sababu sisi ndivyo tunavyokwenda navyo.
Kwanza uniwie radhi, sijasema kijiji.
Hilo la kwanza.
Nimesema kila kata tunazo zahanati.
Kila kata.
Sasa
Hebu tuende ngazi kwa ngazi.
Nimesema kila kata tuna zahanati.
Kila kata kuna zahanati.
ngoja sasa nimsahihishe kwa sababu hajui.
Ewa.
Ndio maana nimemwambia hajui. Sera inataka kila kata iwe na kituo cha afya, sio zahanati.
Kituo cha afya ni tofauti na za
Kituo cha afya ambacho kituo cha afya ni kikubwa kuliko zahanati. Sasa kama leo anataka kuja kujustify kwamba kila kata ina zahanati, jambo ambalo pia si kweli. Kuna baadhi ya kata mpaka leo zinatafuta huduma za afya.
eti ni si kweli? Hazina za ni kweli?
Sasa
Sera anayozungumzia yeye, sera ambayo anaizungumzia yeye ni sera ambayo haina ukweli.
hana takwimu, kwa hiyo hawezi kukujibu vizuri. Mimi
Haina ukweli.
Kwa sababu mimi ninachokizungumzia anatusomea.
Kumbe anatusomea.
Kwa sababu
nimalizie kwanza. Awe mpole tu. Unajua hivi vitu bwana vinaenda taratibu. Awe mpole kama alivyopeleka moto akaleta leta mawimbi, atulie sasa, apewe shule ili ale. Mimi namtamani sana Fulani, kijana mzuri ambaye anafaa kuja Chadema kuliko kutumika tumika kule CCM. Unajua wanamzeesha huyu mtoto, anakuwa hatumiki vizuri, ndio maana mwisho wa siku anakuja studio hana takwimu, hajui mambo.
Amesema sera aliyosoma hiyo sio
Akanushe kwamba hawataki kila kata iwe na kituo cha afya. Akanushe hapo.
eti.
narudia, Chama cha Mapinduzi kimehakikisha kila kata inakuwa na huduma ya afya, kunakuwepo na huduma za
Ndio ameuliza
Ipi
afya.
kila kata.
zahanati au kituo?
Tuna zahanati kila kata ambayo inarahisisha huduma ya upatikanaji wa afya.
Sera inataka zahanati au inataka kituo cha afya?
Ndio nimezungumza hivyo, ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi tulivyoahidi wananchi.
Sasa ngoja nikwambie.
Umwelimishe zahanati na kituo cha afya.
Sasa huyu
Nataka kituo cha afya.
Chama cha Mapinduzi waliahidi kila kata, sio kila kuwa na kituo cha afya, sio zahanati. Kwa hiyo anaahidi uongo, akubali.
Ambacho ni kuweka tu sawa.
sasa yeye ni kauli yangu nairudia.
Ndio ile kauli yako ya mwanzo kwamba tuna process.
Wanaahidi uongo
Kauli yangu nairudia kwa sababu tupo kwenye kinachoahidiwa na CCM kina ukweli ama hakina ukweli.
ama akina ukweli. Kwa hiyo
Sasa mimi nimezungumza, ameshutumu sana CCM kwenye masuala ya afya, nikajaribu kujenga hoja na anarudia, CCM imeendelea kuhakikisha kila kata tunakuwa na huduma ya upatikanaji wa afya kwa binadamu. Tumetimiza matakwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliahidi wananchi 2025.
mmetimiza kuwa no ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inataka kila kata iwe na kituo cha afya.
Naomba unifungulie ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mmetimiza hilo? Mmetimiza.
Naomba unifungulie ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa hiyo ni ya kwako wewe. Sisi hoja yangu mimi ni kukosoa walichoahidi na kuthibitisha uongo wao.
Tafsiri yake nini ndugu yangu Samson? Tafsiri yake ni kwamba
Wao ulisikia wapi?
Sasa kwenye sera yao, kwenye ilani yao ya
Kwenye ilani.
ina kurasa ngapi hiyo ilani?
2025, kwenye ilani yao
Hiyo ilani ina kurasa ngapi?
Hiyo ilani haijasema hivyo.
Ina kurasa ngapi hiyo ilani?
akanushe kwanza.
Kwanza haijasema hivyo kama anadanganya.
Akanushe kwanza.
Nimemwambia hiyo ilani ina kurasa ngapi?
Akanushe kwanza.
Si kweli.
No, akanushe kwanza.
Ilani ina kurasa ngapi?
Haisemi hivyo kumbe.
Na bado tumeenda mbali ndugu yangu Samson. Naomba unielewe vizuri. Bado tumeendelea kuwa na upatikanaji wa magari mobile car nchi nzima. Mheshimiwa Rais ametoa mobile car zaidi ya 700.
Huyu anakokabia juu. Kuna maeneo madogo madogo kwanza ambayo umhakikishie, lakini mimi nachukua ile kauli yako ya mwanzo uliosema ni process, ni process.
Tuna zahanati. Ewa, good, good.
Sasa ndio mueleweshe hapo kwa sababu yeye anang'ang'ania.
Mimi akisema maendeleo ni hatua, ni mchakato au ni process. Mimi sipingani naye. Mimi namkubalia kwa sababu hata leo Chadema sisi tukiingia kwenye serikali tutaenda na mchakato, vipaumbele vya kuwahudumia Watanzania. Hilo sina shida naye. Ninachosema, hoja inasema wanaahidi uongo.
Mimi nasimama kwenye hoja kwamba ilitakiwa kufika 2025 mwaka huu kila kata nchi hii iwe na kituo cha afya.
Au kwa mfano
Lakini pia ilitakiwa kufika mwaka huu wazee wawe wanapata huduma effective bure. Ilitakiwa mwaka huu wamama wajawazito wawe wanapata zile huduma bure. Lakini mpaka leo tunazungumza si kila kata ina kituo cha afya. Kwa maana yake wameahidi uongo.
Sasa unamuelewa huyu?
Alafu la pili, huduma zenyewe za afya ni za kusuasua.
Unamuelewa? Yaani anakubali michakato lakini anaona hajatimiza.
Ni za kusuasua. Sasa Kile hawajatimiza. Mimi nimemwambia, nimemtolea pia mfano. Nikamwambia jimbo la Kawe mbunge wao aliahidi vitu kadhaa hajafanya hata kimoja, vile alivyoahidi hajafanya.
Kwa mfano
Achilia mbali chama. Chama kimeahidi. Hapa unajua mimi nilikuwa ninajaribu kumuelewesha huyu kwamba chama chake katika ukubwa wameahidi hawajatimiza. Na hiyo ni eneo moja tu, sekta ya afya. Hatujaidadavua hii CCM katika sekta nyingine ambavyo ni hovyo kabisa. Nimemwambia katika barabara, nimemtolea mfano hapo, hawajatimiza vitu vingi. Leo unazungumza miaka 64 ya uhuru umejenga kilomita 3000 za lami katika kilomita 92,000. Yaani hata zile za changarawe hawajaweza kujenga. Kwa mfano ukichukulia tu hata hapa mjini kuna barabara za mtaa hazipitiki wakati wa mvua. Hizo hizo ndio zinakuwa njia za mvua za kutiririsha maji.
Sasa Hapa furaha.
Maana yake ni kwamba anathibitisha kwamba yani mimi huyu tukiendelea kudadavua katika uongo mwingi walioutengeneza CCM, walioahidi kutoka 20 kuja, achilia mbali huko nyuma walishachoka.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa 90.9 EastAfricaRadio Iringa.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.